أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الخلق، باسط الرزق، فالق الإصباح، ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، تبارك وتعالى. والحمد لله الذي ليس له منازع يعادله، ولا شبيه يشاكله، ولا ظهير يعاضده، قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء، فبلغ بقدرته ما يشاء. والحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها، وترجف الأرض وعمارها، وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hutuba yangu ya leo nitazungumza hutuba inayosema hifdhul lisani, umuhimu na ubora na uzito wa mtu kuchunga ulimi wake au kuhifadhi ulimi wake. Wanazuoni wa Kiislamu walipoizungumza hifdhul lisani, kwamba kuhifadhi ndimi, kuulinda ulimi, je, wanamaanisha nini? Wanamaanisha ni kwamba mtu asizungumze, awe tu yeye asizungumze jambo lolote, yeye afunge tu mdomo wake kana kwamba asizungumze kwa chochote, akae tu asizungumze kwa jambo lolote. Hiyo ndo namna ya kuchunga ulimi, ndo namna ya kuhifadhi ulimi. Wanazuoni wa Kiislamu wanasema hifdhul lisani min al-akhlaq al-hamida wa sifati al-hasana, katika sifa nzuri ambazo anatakiwa asifike kwa sifa hizo Muislamu, sifa hizo anatakiwa awe nazo Muislamu, sifa ambazo anatakiwa awe nazo yule mwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza ndani ya Qur'ani akisema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam umefika kiwango cha hali ya juu sana cha tabia nzuri. Sasa katika sifa ambazo anatakiwa mtu kuwa nazo ambazo ni katika tabia njema, min al-akhlaq al-hasana, ni katika tabia njema ni mtu kuwa na tabia ya kuhifadhi ulimi wake. Anauhifadhi vipi ulimi wake? Ni kwamba alla yatahaddath, asizungumze huyu mtu illa bil khair, isipokuwa kwa jambo la khair. Ndo maana ya kuchunga ulimi, ndo maana ya kuhifadhi ulimi. Yani wewe sio kila pahala tu ni pa kuzungumza, sio kila kitu wewe lazima ukizungumzie. Hapana, unatakiwa uzungumze katika yale mambo ya kheri, uchangie mazungumzo yako, maneno yako katika mambo ya kheri. Huku ndo kuchunga ulimi, kwa maana la tatakallam illa khair, hauzungumzi wewe isipokuwa ni jambo la kheri. Kama ambavyo wayabtaid an qabihi lkalam, lazima uwe na tabia ya kujiepusha na maneno mabaya, maneno machafu. Ndiyo namna nyingine ya kuchunga ulimi. Hutakiwi kuzungumza isipokuwa uzungumze kwa zuri tu, na pia unapotakiwa kuzungumza uyachunge pia yale maneno yako wakati unazungumza. Je, maneno haya na ninapotaka kuyatoa ni maneno mazuri au mabaya? Na ulimwengu wa leo tuna dhambi nyingi zinazochumwa na ulimi kuliko zinazochumwa na mambo mengine. Ndio maana tukazungumza, ndio maana nikapendekeza darasa hii ya kuhifadhi ulimi, kwa sababu dhambi nyingi tunazozichuma sisi tulio wengi, Dhambi nyingi tunazichuma ni kutokana na maneno yetu, ni kutokana na ndimi zetu. Kwa hiyo ndimi zinatuchumia madhambi mengi kupitiliza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mambo ambayo ameyahimiza sana ni mtu kuhakikisha anachunga ulimi wake. Sio tu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amehimiza sana kuchunga ulimi, ambapo tumesema ni mtu kutokuzungumza isipokuwa kwa jambo la kheri na kujiweka mbali na kuzungumza maneno mabaya, lakini vile vile na kujiepusha na kusengenya. Huku ndo kuna kuitwa kuchunga ulimi katika Uislamu, hasa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yalfadhu, mtu anapoishi ili aweze kuchunga ulimi wake, achunge ndimi yake, anatakiwa asimame na aya hii. Aya hii imuongoze katika ulimi wake. Aya hii iwe ni nguzo katika ulimi wake. Aya hii impe namna ya kuzungumza. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwamba mtu hatoi maneno katika ulimi wake, hatoi kauli katika ulimi wake, isipokuwa kauli ile imewekewa mtu wa kuiangalia na kuifuatilia kauli ile. Kwa hiyo kuna malaika ni kazi yake kukuandikia kila kinachotoka katika mdomo wako. Ndipo hapa Ibn Kathir alipokuja kuitafsiri aya hii akasema ma yalfidhu ay ibn adam, hatamki mwanadamu min qawlin, kauli, au ma yatakallamu bikalima, au mwanadamu hatozungumza neno illa ladayhi raqibun atid, ai isipokuwa atakuwa amewekewa malaika. Malaika huyo anafuatilia ule ulimi wake na anaandika yanayotoka katika ulimi wake. La yatruku kalimatan wala harakatan, hatoacha neno linalotoka katika ulimi wake wala hatoacha ishara yoyote inayoashiriwa na ulimi wake. Subhanallah, ulimi tu Mwenyezi Mungu kauwekea malaika. Malaika huyu kazi yake yeye ni kuangalia kinachotoka katika ulimi wako. Kwa hiyo neno lolote linalotoka katika ulimi wako liwe kheri, linasajiliwa na yule malaika. Neno lile liwe la shari, usajiliwa neno lile na malaika. Malaika analisajili neno lile, liwe la kheri, liwe la shari. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Infitar akaweka sawasawa au malaika katika aya ya 10 mpaka aya ya 12. Mwenyezi Mungu anasema wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun, mmewekewa malaika, malaika wale wanajua kila mnayoyafanya kama ambavyo wanajua kila mnayoyasema. Kila unachokisema malaika wale wameandika. Lakini katika hadithi nyingine au katika mfasiri mwingine wa Qur'ani akasema ma yalfidhu min qawli ay ma yantiqu binutqin wala yatakallam bikalam illa ladayhi ay wa fil hal, isipokuwa katika hali hiyo anna indahu raqiban ay malakan muraqiban li a'malihi hafidhan laha shahidan alaiha la yafutuhu minha shay'un. Ndo maana ya atid, kwamba malaika huyu anapoandika yale yanayotoka katika maneno yako, kwamba la yafutuhu, hapiti huyu malaika na kitu chochote katika ulimi wako. Ndipo pale siku ya Kiyama tunaambiwa watu watakapopewa vile vitabu vyao, kila mtu atakuwa kitabu chake. Sio malaika kazi zao wanaandika. Sasa kila mtu atakuwa kile kitabu chake. Qur'ani inasemaje? Inasema kila mtu atashangaa kitabu chake, kwamba kitabu gani hiki? Ma yughadiru kabiratan wala saghiratan illa ahsaha, kitabu gani hiki hakikuacha dogo wala kubwa isipokuwa kimeandika. Ni kitabu cha namna gani? Sasa jiulize, yatakayoandikwa kutokana na ulimi ni mengi kiasi gani? Kwa sababu ulimi ndio matumizi yetu makubwa sisi kama wanadamu, na ulimi huo huo umewekewa tayari malaika, na kazi ya malaika ni kuulinda tu huo ulimi wako, ni kuutazama tu huo ulimi wako. Wadhani anaandika mangapi kwa siku?
Unayoyazungumza kwa utani ni mangapi yenye kuwaudhi watu wengine? Unayasema usiyoyajua ni mangapi? Unazozungumza yaliyokuwa dhana zako wewe zilizokuwa za Mwenyezi Mungu wala mtume wake ni mangapi? Unachuma mangapi kutokana na ulimi wako? Unakwaza watu wangapi kutokana na ulimi wako? Ndio maana Abu Musa al-Ash'ari, mmoja huyu wanazuoni wakubwa wakubwa, Abu Musa al-Ash'ari anasema, qultu ya Rasulallah, nilimwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ayyul muslimina afdalu, ni Waislamu gani ni bora? Kuna bora Muislamu, lakini kuna Muislamu bora. Sasa yeye Abu Musa al-Ash'ari anataka kujua Muislamu bora ni gani? Sio bora ya Muislamu, Muislamu bora ni yupi? Mwenye kusifika kwamba huyu bwana ni Muislamu bora, huyu ni Muislamu bora. Je, huyu Muislamu bora sifa yake ni ipi? Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Akasema ni yule Muislamu ambaye husalimika Waislamu wenzake kwa mdomo wake, ni yule Muislamu ambaye husalimika Waislamu wenzake kwa mikono yake. Hasemisemi Waislamu wenzake. Huyu ni Muislamu bora. Muislamu bora ni yule ambaye ulimi wake hauwatafuni wengine. Ulimi wake sio silaha ya kuharibia wengine. Ulimi wake sio silaha ya kuwachafulia wengine. Ulimi wake sio makombora ya kumlipua kila mtu. Muislamu bora ni yule ambaye Waislamu wenzake husalimika kwa ulimi wake. Mpaka inafikia watu wanasema yule, umemsingizia bwana. Yule katika tabia za kusema watu huwa hana, wala hana tabia ya kuchangia ya watu, wala hana tabia ya kusema sio yajua. Kwa hiyo bwana, sisi tunamkania. Maana yake ni kwamba Waislamu wenzake wanasalimika kutokana na ulimi wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi ya Abu Huraira anasema, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir, yule anayemwamini Mwenyezi Mungu. Wewe unapoishi hapa katika maisha ya dunia ukasema mimi amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa aishu ala millati llah, ninaishi katika mila ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa mutawakkil ala Allah, na nimetawakal kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukiwa namna hiyo umemwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli. Lakini wa bil yawmil akhir, na ukawa umeamini na ile siku ya mwisho, ikawa wewe ni Muislamu wa kweli kweli hapa duniani, umemwamini Mwenyezi Mungu na ukaamini ile siku ya mwisho ambayo unajua ni siku ya mahesabu, kwa sababu ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia hii ni shamba tu. Kila ambaye yuko hapa duniani, ndugu zangu, yeye yuko shambani. Kila mtu anapambana kutafuta ya kheri hapa duniani. Kila mtu anapambana, kila mtu huangalia shamba lake. Na ndio maana ndugu zangu, masala ya siku ya Kiyama, mahesabu hayana baba hayana mama. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibi, yani hakuna mahusiano kabisa. Yani mahusiano siku ya Kiyama amekufa, hakuna ubaba, hakuna utoto, hakuna umama, hakuna mwingiliano wote. Kila mtu hufanya jambo lake mwenyewe, kwa sababu ad-dunya mazraa, kwa sababu dunia ni shamba. Kila mtu inategemea amejipangaje katika kulima. Wewe shamba lako unaliandaa vipi? Kwa sababu shamba hili unaliandaa ili uweze kuchuma. Shamba lako la dunia umejiandaaje? Sasa kujiandaa kuzuri katika shamba hili ni kwamba lazima ujue silaha ambazo zinaweza kukusaidia wewe. Miongoni mwa silaha, kumbuka, mdomo wako unaweza ukawa ni mzuri, lakini mdomo wako unaweza ukawa ni mbaya. Mdomo wako unaweza ukakupeleka peponi, lakini mdomo wako vile vile unaweza kukupeleka motoni.
Ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, anayemwamini kweli kweli Mwenyezi Mungu hapa duniani na akaamini kuna malipo siku ya mwisho, faliyakul khaira, basi mtu huyu ajifunze kusema kheri, ajifunze kusema mazuri, aachane na mambo machafu, aachane na kusengenya, aachane kuzungumza na watu wengine, aachane na mambo ya watu wengine, kwa sababu la yusal anha, yeye hataulizwa ya wengine, kwa nini anayatafuta? Ye ulizwa yake siku ya Kiyama, ye atauliza ya kwake, ya kwake, yako wewe yako sawa sawa, mpaka anza kutafuta wenzako. Yako yana uzuri kiasi gani? Mambo yako uzuri wake uko katika kiwango gani? Sasa Bwana Mtume anasema basi mtu akiwa anamwamini Mwenyezi Mungu hivyo vizuri na akamwamini, akaamini na siku ya Kiyama, basi asiseme yasimtoke katika ulimi wake isipokuwa khaira. Akishindwa hawezi kuzungumza ya kheri, liyasmuta, basi anyamaze. Yeye asiwe katika wazungumzaji, yeye anyamaze tu. Akinyamaza itakuwa ni salama kwake yeye. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alikuwa anapiga story na masahaba zake. Kakaa na masahaba zake, rafiki zake, amekaa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa anaonyesha masahaba hakuna kitu ambacho nkibaya mno kama ulimi. Akawaambia vipi? Akawaambia inna la abada, hakika mja, anawaambia masahaba zake katika stori zao, anaambia hakika mja anaweza kuzungumza neno likawa lina ridha, lina radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa neno lile likawa lina radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarfa'u Allahu Ta'ala biha darajati, kwa neno lile Mwenyezi Mungu anampandisha daraja. Ulimi huo. Kwa hiyo kwa ulimi tu Bwana Mtume anawafundisha masahaba zake, anawaambia mnapokuwa mmekaa, mnapokuwa katika maisha yenu, mnapoishi na jamii yenu, basi kikubwa cha kuchunga ni ulimi, kwa sababu ukizungumza neno zuri likawa na ridhaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa neno lile upanda daraja wewe. Kwa neno hilo moja upandishwa daraja likiwa lina radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna al-abda la yatakallamu bil kalima min sakhati llah, lakini mja anaweza akazungumza neno vile vile likawa neno hilo lina hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kusengenya, sio kazungumza neno moja tu, neno dogo tu la kusengenya, kwa sababu tunafundishwa ndani ya Qur'ani kwamba kumsengenya mtu ni sawasawa na kula nyama ya ndugu yako aliyokufa. Ndio Qur'ani inavyotufunza. Tizama ubaya ulioje, ubaya ulioje wa kusengenya. Yaani unafundishwa waziwazi, unaambiwa ni sawasawa na kumchukua ndugu yako pale mochwari, ukaona watu hawako, ukasema ngoja nimle nyama, ukamchukua yule ndugu yako alokufa, ukamkatakata nyama zake, ukachemsha nyama zake, ukala. Yaani mtu huyu anafananishwa na msengenyaji. Anayesengenya ana tabia ya kuzungumza ya watu, yeye kazi yake ni kuyafuata ya watu. Sasa mtu huyu ni sawa sawa, fikiri wewe unakula nyama ngapi? Ikiwa wewe maisha yako 99% mkusengenya, wewe unakula nyama za ndugu zako, umekula nyama za ndugu zako kiasi gani? Umekula nyama kiasi gani? Awe ndugu yako Muislamu, awe ndugu yako wa damu, awe ndugu yako katika wanadamu. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema annasu sinfan, watu wako makundi mawili, imma nadhirun laka fil khalqi, anaweza akawa ni mtu kama wewe tu, au akhun laka fi din, au akawa ni ndugu yako katika dini. Yategemea sasa unamsengenya ni nani. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hiyo akasema unaweza kuzungumza pia neno lile likawa lina hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kusengenya, na kwa neno hilo anasema yahawi biha fi jahannam, kwa neno hilo humpeleka motoni. Neno tu uendaye motoni. Neno, tizama uzito wa ulimi, neno linakupeleka motoni, neno tu. Umesengenya, kusengenya kule kuna kupeleka motoni. Lakini kama ambavyo neno vile vile hukupa daraja, Neno hukupa nini? Hukupa daraja. Neno linakupeleka kunyanyua daraja kubwa, kukupeleka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kukuingiza peponi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukweli na mwenye kuiamini siku ya mwisho, basi awe ni mwenye kuzungumza mambo ya kheri, au akishindwa na nyamaza. Ndugu zangu, ulimi unachuma mambo mengi sana mabaya. Anqul lakum qissatan, nakupeni kisa kimoja ambazo kisa hichi ni albai'ul kadhab, ni mfanyabiashara mrongo. Na kuonyesheni alafu tu kwa mfano huu, tizama sisi katika maisha tunayoyaishi kila siku tunachuma madhambi mangapi kwa ulimi tu. Sasa huyu ni albai'ul kadhab, yani ni mfanyabiashara alafu ni mrongo. Tunaambiwa kana hunaka ahadu albai'in yaqif ala janib at-tariq wa ma'ahu al-burtuqal. Kulikuwa kuna bwana mmoja ni mfanyabiashara, alikuwa yeye biashara yake anauza barabarani, kama tunavyoona Mbuyuni pale, ukienda utakuta watu wameweka machungwa barabarani, au ukitizama hapo Manyema watu wameweka machungwa barabarani. Sasa mfanyabiashara huyu yeye alikuwa anauza vile vile machungwa. Wa marrat min janibihi imraa ajuz wa sa'alatuhu, akaja bibi mmoja, bibi ni mzee sana. Yule bibi mzee alipomkuta yule bwana anauza machungwa, akamuuliza swali. Bibi akamuuliza swali yule muuza machungwa, akamwambia hal hadha alburtuqal hulun, akamuuliza haya machungwa yako matamu? Yule bibi anamuuliza. Sasa tazama lugha wafanya biashara namna walivyozoea maisha ya kusema urongo. Yule mfanya biashara akamwambia yule bibi, radda albaya, akamwambia naam, innahu hulun kama turidin. Akaambia haya machungwa yangu matamu kama vile utakavyo wewe. Haya, namjuaje lugha za kibiashara hizo? Ambia machungwa yangu matamu kama utakavyo wewe. Jamani, machungwa huwa wakati mwingine machungwa kwa 99% tunaambiwa machungwa huwa mchanganyiko. Wakati mwingine yule muuzaji anaweza akajua kwamba haya bwana hayakuiva sawa sawa, kama chachu, haya kidogo inaweza kama matamu. Sasa yeye anamwambia machungwa yangu bwana mimi ni matamu kama wewe utakavyo. Basi yule bibi akamwambia yule mfanyabiashara, qalat lahu al-ajuz, akamwambia shukran lak, akamwambia asante, fa ana uridu al-burtuqala al-hamid, akamwambia mimi nilikuwa nataka machungwa machachu, sikuwa nataka machungwa matamu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nina binti yangu ni mjamzito, na binti kule nyumbani mjamzito, na kwa kuwa binti mjamzito yeye hataki machungwa matamu, anataka machungwa machachu. Kajikosesha nini? Biashara kwa bibi. Kwa nini? Kwa sababu angemwambia bibi, bwana wewe unataka machungwa gani? Kama unataka matamu, unataka machachu, angemwambia mimi nitengeneze machachu, lakini akamwambia machungwa yangu ni matamu kama unavyotaka wewe. Kwa bibi akafahamu machungwa yake yote ni matamu, wala hana machungwa machachu. Kwa hiyo akaikosa hela yule bibi. Lakini mfanyabiashara huyo huyo, wa baada yaumain, baada ya siku mbili, marrat ala hadha albai' imraa, alipita tena mwanamke kwa huyu mfanyabiashara hamil, huyu mwanamke akiwa ni mjamzito. Wasaalatuhu, huyu mwanamke akamuuliza yule yule mfanyabiashara, akamwambia hal hadha alburtuqala hulun, akamuuliza haya machungwa yako matamu? Sasa yule bwana akapiga mahesabu akaona huyu anayeniuliza mimi mjamzito, alafu ananiuliza je, machungwa matamu? Sasa akapiga mahesabu, kwa maana mtu akiwa ni mjamzito siku zote hupendelea machungwa machachu, sio matamu. Sasa nikimjibu haya machungwa matamu hatonunua huyu mjamzito. Kwa hiyo akamwambia, tizama alivyomjibu, akamwambia, akampa majibu, akamwambia la innahu burtuqalan hamid kama turiduna kama turidina ya sayyidati. Akamwambia machungwa wangu machachu kama unavyotaka, machungwa yangu sio matamu, machachu kama unavyotaka. Basi yule mwanamke akamwambia, qalat lahu shukran fa ana uridu alburtuqala alhulu. Akamwambia asante, mimi nilikuwa nataka machungwa matamu. Kwa nini? Kwa sababu kuna bibi yangu nyumbani huwa yeye ali machungwa matatu, anapenda machungwa matamu. Kwa hiyo umeona kumbe yule bibi yeye akija kununua machungwa anataka kumtafutia binti yake machungwa, lakini binti naye akitoka anaenda kumchagulia bibi yake machungwa nini? Matamu.
Mfanya biashara akakosa kufanya biashara kwa watu wangapi? Wawili. Kakosa biashara kwa bibi kwa kumdanganya, lakini kakosa biashara vile vile kwa yule mwanamke mjamzito kwa kumdanganya. Ndio maana bwana mmoja anaitwa Suleiman bin Daudi alipopima haya maisha yetu katika jamii, alipopima haya maisha yetu tunaishi katika jamii, akafikiria mno namna tunavyotumia ulimi wetu. Kwa uongo ni mwingi, twasema twasengenya sana, twafanya mabaya yanayotokana na ulimi ni mengi, yani hayahesabiki mtu anaofanya machafu yanayotokana na ulimi wake, hufanya mambo mengi yanayotokana na ulimi wake. Basi huyu bwana alipochunguza yale maisha yetu haya namna tunayoyaishi, huyu Suleimani bin Daud akatafuta, je, atoe maneno gani mafupi mno kuhusu tu mtu kuwa sawa sawa, akawa ni mtu mzuri. Yeye akafupisha maneno yake akasema hivi, in kana alkalamu min fiddatin, ikiwa kuzungumza ndugu zangu pana thamani ya silva. Kuzungumza, mtu anapozungumza thamani ya mazungumzo yake hupewa thamani ya silva. Ikiwa ni hivyo, akasema fasukutu min dhahabin, basi kunyamaza pana thamani ya dhahabu. Kwa sababu wazungumzaji wao wanaozungumza wengi huteleza kwa kuzungumza, peche peche nyingi anachuma madhambi, peche peche nyingi anachuma matatizo, peche peche nyingi anasengenya, peche peche nyingi anafanya mambo mabaya kwa ulimi wake kwa siku. Sasa ndo akasema toka kanuni yake moja kwamba ikiwa kunyamaza, ikiwa kuzungumza thamani yake ni silva, na ndio maana wapenda, basi nyamaza, kwa sababu kunyamaza kuna thamani ya nini? Ya dhahabu. Ndio maana al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam naye pia akihitimisha akasema, tizama, akasema bikathrati samt takunu al-ghiba, kwa wingi wa kunyamaza. Al-Imam Ali asema ukitaka wewe kuwa watu wavutike na wewe, watu wavutike na wewe kwa wingi wako wa kuzungumza, kwa sababu unajua unaweza ukasema urongo mengi, hata ushahidi wa mtu mzungumzaji watu hawautegemei. Mtu anayezungumza zungumza sana, ushahidi wake pia watu hawamtegemei. Yaani hata akiambiwa jambo ataweza bwana fulani kaniambia fulani, sina uhakika maneno aliyoniambia, kwa sababu tabia yake huwa kuzungumza mno. Kwa hiyo hata yale maneno yake pia kuyaamini pia tunatia shaka. Sasa al-Imamu Ali akasema ukitaka kujua wewe una mvuto katika watu au wataka kujitengenezea mvuto katika watu, basi anasema ukitaka kutengeneza mvuto mbele za watu, mbele ya jamii, anasema bikithrati samt, kwa wingi wa kunyamaza, takunu hiba, unavutia wewe. Na tazama jamii ya leo, ukitaka uwe na maana, kuwa ni mnyamazaji. Yaani wewe ukiwa mnyamazaji wewe ni maana, ni wa maana, kwa sababu kila mtu atakayekuja kuongea na wewe, wewe ni mwenye kumsikiliza, na watu wote hupenda kusikilizwa. Hata katika familia, wewe pima katika familia yako tu unaishi wewe na mke wako, pale mnapoishi wawili, wewe tizama, siku zote anayependa kusikiliza huwa huonekana huwa maana sana. Lakini dunia ya leo, tizama, watu tizama mambo positive. Dunia ya leo yule asozungumza huwa ndo zuzu. Lebwege tu mimi sema nikanyamaza. Na ndio maana bwana mmoja alipokuwa anataka mke, alikuwa anataka kuoa, yeye anataka mke. Basi akaambatanisha sifa zake, akasema mimi bwana mke wangu namtaka, kwanza sifa yake ya kwanza nitafutie huyo mke mashariki magharibi, kwa sababu watu walikuwa wakimsema sana, haoi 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 haoi. Sasa yeye mwenyewe akamwambia mimi bwana, kila hao wakuolewa wako wapi? Sawa, nyinyi mnataka mimi nioe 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 nioe, hao wakuolewa wako wapi? Akasema sawa, unataka mwanamke gani? Unataka mwanamke ambaye kutoka mbinguni ulete wewe, mtume mwenyewe kuleta mwanamke kutoka mbinguni. Akasema kwa uchache basi atawe na sifa baadhi tu, mimi zikaniridhisha na mimi nikaoa. Akamwambia watu ambie unataka sifa gani? Mwanamke awe vipi? Sifa yake ya kwanza aliyoitamka akasema, mimi sifa yangu ya kwanza kabisa kipaumbele, mimi nataka mwanamke awe bubu. Kanileteeni mwanamke bubu. Wakaona akiwa bubu wako wengi. Mwanamke bubu kwa pata si wengi wapiga simu tu, "Oya jamani, kuna mwanamke bubu huko." Kama mimi namtaka mwanamke bubu. Sifa yako ya pili. Akasema sifa yangu ya pili, mimi namtaka mwanamke ambaye mwanamke huyo ni mlemavu wa mikono na miguu. Namtaka awe namna hiyo.
Sifa ya pili, awe ni mlemavu, awe mlemavu wa mikono na miguu. Sifa ya tatu, wamtakaje mwanamke huyo? Akasema sifa ya tatu, namtaka mwanamke huyo katika sifa yake ya tatu awe ni mwanamke ambaye, hiyo kaitwa ya sawa sawa, awe ni mwanamke mvumilivu. Lakini kabla yake alisema nataka pia awe kiziwi. Yaani mwanamke huyo awe kiziwi kabisa. Sasa wewe mtizame huyu mwanamke atakuwa design gani? Awe bubu yeye huyo huyo mwanamke mmoja. Kwa sababu watu hata katika ulemavu watofautiana sifa. Kuna mwingine atakuwa na ulemavu wa kutokuongea lakini akawa anasikia. Kuna mwingine ana ulemavu wa kusikia lakini anaongea. Kuna mwingine ana ulemavu wa viungo. Yeye anasema mke wake anayemtaka yeye awe amekusanya sifa zote hizi. Bubu awe yeye, asosikia kiziwi awe yeye, na mlemavu pia awe yeye. Wale watu wafanya masiara sasa. Ndio mambo gani? Ndio mambo gani haya? Akasema sasa niulizeni kama nyie mwashinda kujua, mimi nataka kama sifa zimekushindeni kuzipa tafsiri, niambieni nikupeni tafsiri. Basi akauliza watu pe tafsiri, akaleta tafsiri yake. Tazama tafsiri yake ya kwanza, akasema nataka mwanamke bubu, kwa maana sitaki mwanamke anayeongea ongea mpaka akakuta anaongea hata yale yasiyomuhusu, anaongea yale yasiyofaa, mpaka akabadilisha nyumba ikawa watu nasengenya, mpaka akanibadilishia watoto wangu wakawa wasengenyaji. Simtaki huyo mwanamke. Maana ya bubu, sitaki mwanamke muongeaji sana. Nataka mwanamke yule aliyosifiwa na Imam Ali. Imam Ali anasema bikethrati samt takunu lhiba, kwa wingi wa kunyamaza mtu anakuwa na mvuto. Kwa nataka mwanamke mwenye mvuto ambaye sio mwingi wa kuzungumza. Kuzungumza wakati mwingine anazungumza ukatenda dhambi, wakati mwingine kuzungumza kwake atanisababishia mimi nifanye dhambi, wakati mwingine kuzungumza ataniharibia watoto waishi dhambi. Kwa hiyo mwanamke huyo hawezi kunilea. Na nikiangalia sioni mwanamke anaweza kunitengenezea kizazi ambacho akiwezi kunipa dhambi. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Lakini sifa yake ya pili akasema anamtaka mwanamke huyo awe kiziwi. Yeye ni mwanamke ambaye asikii. Alipoulizwa nini maana ya kiziwi, akasema nataka mwanamke ambaye yatosha yeye kusikia ya umumu ndani, hayo ya nje yasiwe hayana maana. Kwa hiyo stori za nje zisimshughulishe, mambo ya nje isimshughulishe. Asiwe yuko tayari kutoka akaenda saluni au mabarazani au katika nyumba ya jirani au katika nyumba za watu au masokoni au masaluni, aende akakae asikilize umbea. Yaani sawa, mbubu kweli haongei, lakini inawezekana ni msikilizaji, akawa aenda tu kazi yake kusikiliza. Nani kakwambia msikilizaji wa kusengenya hapati dhambi? Hupata dhambi. Kwa hiyo asiyekuwa ni mwenye kusikiliza mambo ya nje ataniharibia nyumba, hatonitengenezea nyumba. Lakini sifa yake ya mwisho akasema namtaji awe mlemavu, kwa maana ya kwamba asiwe ni mwanamke ambaye anaweza kubeba vilivyokuwa nyumbani kwake na watoto wake akavitoa kuvipeleka nje pasi na idhini ya mume wake. Anaweza tu akaingia ndani akajitolea hela akasema akapeleka tu fulani anataka hela akapeleka tu. Anashindwa kujua kwamba zile hesabu alizopewa pale mezani tayari ule ni ushirika, ile ni kampuni, nyumba ile una utaratibu wake, lazima tuzungumze, kuna kitu kinahitajika hivi, pale pesa zinazohitajika. Sasa asiwe na mkono, yani yeye aweza tu akaja akachukua akatasarrafu vile anavyotaka. Ndio maana akasema ya kwanza awe na ulemavu wa mikono, awe ni mtu ambaye hana uwezo wa kujiamulia ndani ya nyumba kufanya chochote bila ya ridhaa ya mume wake. Yupo akatafute mwanamke huyo. Lakini awe pia vile vile ni mlemavu wa miguu, mwanamke ambaye hawezi kutoa maguu yake bila idhini ya mume wake. Ndio maana ya kiwete. Tunasikia leo wanawake walikuwa, wewe nawe kila saa umekaa hapo nyumbani tu, huyo mume wako nani? Wewe umekaa tu, umekaa tu, umekaa, ukiambiwa uje, mimi siwezi kutoka, mume wangu hayupo, bado sijamuomba ruksa, bado sijamwambia, wewe ni kiwete. Mwasikia haya maneno. Maana yake kwa maana ya kwamba mwanamke hana ruksa ya kutoa hatua tano katika nyumba yake bila idhini ya mume wake. Sasa asema namtaka mwanamke huyu ambaye hawezi kutoa miguu yake akakanyaga hatua tano bila idhini ya mume wake. Nitaoa.
Sasa tujiulize, wanawake hawa wapo hawakanyagi hatua tano upanda na basi kabisa, sio hatua tano, hatua tano ndogo, upanda na usafiri kabisa, akatoka akaenda kwao bila idhini. Utoka na akafanya mambo yake, kama mara moja enda kununua kitu, kama mara moja enda kwa rafiki yake hata mume wake ajue, au kama ni mara moja, wayafanya mangapi? Wakati mwingine mtu utafuta hata sababu ya kugombana na mume wake ili apate muda wa kuondoka kwenda kufanya mambo yake, au mwanamke huyo. Nasema wako kipofu, kama mwanamke kipofu nileteni, mimi nitaoa. Mkiziwi mimi nitaoa. Mlemavu wa mikono mimi nitaoa. Mlemavu wa miguu mimi nitaoa. Yupo, wampate wapi? Mmoja akamwambia, inna hadhihi almar'a la tajiduha illa fil janna, akamwambia mwanamke huyu ukimtaka mwenye sifa hizi utompata isipokuwa yule mwanamke wa peponi tu. Kwa hiyo kazi ya sisi kutafutia mwanamke mwenye sifa hizo kwa hakika hatuwezi kumpata. Kwa hiyo ndugu zangu, maneno kama anavyonena huyu mshairi mzuri ambaye Suleiman bin Daudi anasema, ikiwa maneno thamani yake ni silva, kuzungumza zungumza, basi tambueni kunyamaza kwenu thamani yake itakuwa ni ya dhahabu.